Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 Sport, B5 Sport. Sasa hivi tunaletea habari za michezo ambacho kimejiri kwenye habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo. Sasa habari ambayo imetuleta hapa ni juu ya mkongwe, na huyu mkongwe sana wa swala la michezo na ni mwanahabari huyu bwana EDO Kumwembe. EDO Kumwembe bwana amefanya nini? EDO Kumwembe bwana ametolea wazo lake. Nini wazo gani hilo? Embu naomba tuwe wote unisikilize. Sasa bwana EDO Kumwembe, baada ya mjadala ulioendelea siku timu ya taifa inapocheza ikisuluhu au ikifungwa, kuna mjadala unaibuka masuala ya wazawa, sijui wapewe muda kwenye vilabu, kana kwamba hawataki yani wachezaji wa kigeni wawe wanacheza kwenye hivi vilabu. Sasa tuangalie kiuhalisia wachezaji wa kigeni bila kuwepo kwenye hivi vilabu, hizi Yanga na Simba zingefika wapi? Kama tunaenda Yanga, mtoe Aziz Ki, mtoe Pacome, mtoe Maxi, mtoe Diarra, ona hizi timu ingeenda wapi? Mtoe Aucho, afu tuweke pale viungo wetu wa kizawa ambao tunaona hata timu ya taifa hapa wakiwa wenyewe. Unahisi timu inaweza ikapambana na Mamelodi? Unahisi timu inaweza ikapambana kama na CR Belouizdad kwa wakiwa hao? Sasa EDO Kumwembe amechukizwa na hizo mijadala inayoendelea mitandaoni, na hususan mjadala ambao ulioibuka ni kwamba makipa wazawa wawe wanaanzishwa kwenye timu za klabu, yani kwa kulazimisha, wakati yeye ana maono yake. Maono yake EDO Kumwembe anasemaje? Kwa nini tuweke sheria kutokuwepo na makipa wa kigeni nchini? Sijui kwenu, kwangu ni wazo la kipuuzi. Yeye anaona ni wazo la kipuuzi. Umeona? Sasa kwamba tuna makipa wazawa bora zaidi ya makipa wa kigeni, wanatupotezea muda. Yani kwa wewe mwenyewe msikilizaji unaona kwamba hizi klabu zetu zina makipa wazawa wazuri kuliko wa kigeni. Twende kama Yanga pale, unaamini kwamba Msheli ni zaidi ya DDR? Umeona? Twende Simba pale, unaamini kwamba Ali Salim ni mzuri kuliko Musa Kamara? So kweli. Sasa kwa mimi, kwa mtazamo wangu, na mimi naungana na EDO Kumwembe kwamba tuige kwa Waarabu. Watu wanasema tuige kwa Waarabu. Baadhi ya wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka, tuna uhakika hawakuwa na makipa bora wazawa isipokuwa walilazimisha wazo tu. Yani Waarabu tuna uhakika kwamba wao walilazimisha tu wazo kwamba makipa lazima wawe wazawa, wakati hawakuwa na makipa bora. Hilo mwenyewe naona sio kweli. Waarabu walichoamini wao wanazalisha makipa bora kuliko wao wageni wanaokuja kwenye nchi yao, kwenye nchi zao kwa ajili ya kukisakata kabumbu. Sasa walichokifanya Waarabu baada ya kuona wanazalisha product nzuri, ikabidi sasa ndo waweke hiyo sheria. Sasa huwezi ukaweka hiyo sheria kama huna kitu kizuri unachokizalisha. Mwisho wa siku timu zako hazitoenda mbali. Na unaona makipa wa Kiarabu ukiwakompea na makipa wengine, unaona kweli makipa wao ni level za juu. Umeona sasa kwamba tukiwahakikishia namba makipa wazawa bila ushindani wowote wataimarisha klabu zetu. Yaani wewe mwenyewe msikilizaji unaona kwamba tukiwahakikishia namba, yani kwamba nyie ni uhakika, yani makipa wazawa tu pale, unahisi utaimarisha klabu? Wewe unahisi watakubali wenyewe ni klabu? Wewe unahisi ni sawa? So kweli unaenda unacheza na Al Ahly pale, kipa unakuta Ali Salim katulia, au kipa Msheli katulia pale. Sasa unaona wazo la mkongwe EDO Kumwembe liko sawa kwamba naye anakataa hilo wazo. Umeona? Sasa anachodai yeye, Aishi Manula alikaa miaka mingi langoni, mechi kibao za kimataifa na za ndani. Hatukuwa na wasiwasi alipangwa kwa uzawa au kwa ubora. Swali hilo anakuuliza wewe kwamba Aishi Manula alipangwa kwa uzawa au kwa ubora. Umeona, vijana washindane kwa ubora, sio kwa masuala ya uzawa. Watu wasiwatetee kwa gia ya uzawa. Sasa kinachoendelea, wakiondolewa wenye ushindani nadhani watarizika zaidi. Kama Mwarabu aliweka hiyo kanuni, basi alikuwa na product bora zaidi ya makipa wanaotoka nje. Umeona? Yani unikataze kula pilau sababu taifa limepandisha bei ya mahindi? EDO Kumwembe anauliza hivyo. Sasa na kwa nini sio washambuliaji? Tupo na makipa tu, yani sisi tumewakomalia makipa tu, umeona? Kwa hiyo mbona Mzinze anaanza Yanga, Msonda anakaa nje na mshambuliaji? Umeona? Mbona Asante Kwasi alimkimbia Shabalala kwenye klabu ya Simba pale? Kwa hiyo yeye anaamini ni wazo la kipuuzi. Sasa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 utaona kwamba unasimama upande gani, kama ni sawa au mkongo amekosea. Kwa hiyo utatuma hapo kwenye komenti zako, sisi tutasoma kwenye ukurasa wetu huu wa YouTube. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5.